Unapoingia katika soko hili la Kenyatta, picha unayokumbana nayo ni ile ya watu wanaojifurahisha na kujitafutia riziki kupitia biashara. Unaposogea ndani kidogo, moshi wa nyama choma unakukaribisha, na hata kama shibe limekupwaya, njaa inaanza kubisha hodi taratibu. Tulifululiza moja kwa moja katika kibanda nambari B6 ambayo kwa sasa inafahamika na wenyeji kama Ikulu Ndogo. Hapa tunakumbana na Patrick Mushiri, mhudumu aliyemkaribisha Rais Uhuru Kenyatta na timu yake.
Nikaambiwa pelekea president nyama. Mimi nikaenda kwa ile jiko, zile nyama nilikuwa nimechoma sambuzi na ng'ombe, nikamletea.
Ni wazi kuwa ujio wa Rais Kenyatta katika duka hili la nyama ulikuwa wa kipekee na wa aina yake.
Kama jana tuliuza nyama zaidi kati ya hizo siku zingine. Juu kama zile simu tulipokea jana tukiwa na pita hapa, tulipigiwa simu mpaka simu zetu zikaisha moto.
Mbali na kiongozi wa nchi kujinafasi hapa, amewacha athari ambayo Patrick na wenzake hawatosahau kamwe.
Hata kumsalimia nilimsalimia jana.
Wanabiashara wengine ambao sio wauza nyama na ambao walipata fursa ya kuketi na kudoea mlo wa rais na kupiga soga pamoja naye, wanasema tukio hilo limeanza kubadilisha hali ya mambo katika soko hilo la Kenyatta.
Tulimwelezea shida ambazo zinatukumba hapa kama wafanyabiashara Kenyatta Market, na kwa kweli rais kufika jioni alikuwa ametuma engineers kutoka Kenya Power, walikuwa wamekuja.
Ingawa nyama hususan ile iliyochomwa imekuwa ikitumiwa tangu miaka ya huko nyuma kama chambo cha kutoa ujumbe fulani,
Kuwa na mchumba wangu tulipendana kama nyama choma.
katika siku za hivi karibuni mlo huo unaonekana kuchukua sura ya kisiasa, kwani si mara ya kwanza kwa viongozi wa kisiasa kukutana katika vibanda vya kuchomea nyama na kujiachia kwa raha zao wenyewe. Naam, ni katika meza hii na kona hii ambapo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, alikuwa ameketi hapo jana na kula nyama, na wale waliokuwa wamesimama pembeni wakiwemo walinzi pamoja na wahudumu, kama tunavyoarifiwa, walikuwa wakimeza mate tu. Haya yalikuwa ni ya jana. Waswahili wanasema mla ni mla leo na mla jana kala nini? Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.